Vyanzo vya mfuko huu kutokana na maamuzi ya Waziri wa Fedha ni kama ifuatavyo. Sehemu ya mapato yatokanayo na ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji vyenye carbon, carbonated drinks, vinywaji vikali, liquor, bidhaa za vipodozi, cosmetic products, kodi ya michezo ya kubahatisha, ada ya bima za vyombo vya moto na mapato yatokanayo na ushuru wa miamala ya electronic, electronic transaction levy, kwa kadri itakavyopendekezwa na waziri mwenye dhamana na masuala ya fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, vyanzo hivi sio vipya, lakini waziri wa fedha amekuwa msikivu kwa kuamua kutoa sehemu ya mapato yanayotokana na vyanzo hivi kugharamia bima ya afya kwa watu wasio na uwezo. Tunakwenda kufuta utaratibu wa misamaha ambayo kwa uhalisia wananchi hawapati misamaha. Ipo kwenye karatasi, lakini akienda hospitali hakuna dawa, hakuna vipimo. Kwa mara ya kwanza Rais Samia anaweka historia na msingi wa kuhakikisha Watanzania wasio na uwezo takribani milioni 15.8 sawa na kaya milioni 3.6 watapewa bima ya afya bila malipo ili kuweza kumudu gharama za matibabu. Serikali ni sikivu. Tumepokea maoni na ushauri wa wadau mbalimbali pamoja na kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi kuhusu kufungamanisha bima ya afya na huduma muhimu mbalimbali za kijamii. Serikali yenu sikivu imesikia na imekubali maoni na ushauri wa wabunge. Serikali kupitia aya W ya jedwali la marekebisho tunapendekeza kukifuta kifungu cha 32 kilichokuwa kinafungamanisha huduma mbalimbali za kijamii na bima ya afya. Huduma zilizokuwa zimefungamanishwa ni pamoja na leseni ya udereva, bima za vyombo vya moto, viza za kuingilia nchini, utambulisho wa mlipa kodi, usajili wa laini za simu, hati za kusafiria, uandikishaji wa wanafunzi kidato cha 5 na kidato cha 6 na utoaji wa kitambulisho cha taifa. Mheshimiwa Spika, tumesikia maoni na ushauri wa wabunge na Watanzania. Sisi kama serikali tutajikita katika kutoa elimu na hamasa kwa wananchi kuhusu dhana na umuhimu wa bima ya afya ili kuhakikisha wananchi wengi wanajiunga na bima ya afya. Lengo ni kuwaepusha wananchi kuingia katika umaskini, maradhi zaidi au ulemavu wa kudumu.